Moja kwa moja katika mdahalo na mchakato mzima wa siku ambayo kiukweli ni siku babu kubwa katika kandanda ya bara Afrika, kwa kwamba ni fainali ya makala 32 itakuwa inapigwa katika uwanja wa Cairo majira ya saa 4 usiku majira ya Afrika Mashariki na Kati, hayo ikiwa kwamba ni mbweha wa Jangwani Algeria dhidi ya Simba wa Teranga Senegali, ambao kiukweli hawajawahi kulibeba hili taji. Safari hii wanapania, wananuia kwamba safari hii lisiwatoke. Manake mwaka 2002 wakiwa kule Mali walifungwa 3-2 na waliokuwa mabingwa tetezi. Manake Kameruni mimi siwezi kuwaita kwamba ni mabingwa tetezi. Bingwa anapatikana rasmi leo, bingwa mgeni kabisa katika kanda ya Afrika. Kabla niwalete ndani wageni wangu wafanikishe, nikuibie tu siri kwamba ili gazeti la Mwanaspoti ni nambari moja hapa nchini Kenya, linachapishwa na kampuni ya Nation Media Group ambayo inamiliki hii runinga ya NTV unaoitazama kwa sasa, likiwa pale sokoni shilingi bei nafuu, bei ya mnyonge, bei ya mlalahoi shilingi 35 peke yake, lakini bei ya mnyonge, lakini ukipata maarifa ni mengi, ni zaidi ya maarifa. Kwa hiyo linachapishwa kila siku ya Alhamisi, kila siku ya Jumamosi na kila siku ya Jumanne, mara tatu kwa wiki. Haraka upesi niwalete ndani wageni wangu wafanikishe siku ya leo katika mikiki mikiki ya AFCON mwaka 2019. Amekaa mwisho kabisa ni Rufu, karibu sana.
Shukrani.
Siku kubwa.
Leo ni siku kubwa manake tunaona Senegal dhidi ya Algeria itakuwa ni mechi ngumu na ambaye atajitangaza zaidi ataweza kutoa ushindi.
Atatoa ushindi. Amekaa karibu na yeye, mpiga pamba yake ya samaki pale, Dennis Sampayo, karibu sana.
Shukran Kigogo. Leo ni siku kubwa, tutaangalia Jamal na Aliou Cisse. Walikuwa marafiki wakiwa pale Ufaransa wakiwa vijana wadogo. Ukiangalia wameachana na siku moja. Mmoja alizaliwa Machi 24, mwingine akazaliwa Machi 25. Wakachezea timu zao za taifa, mmoja akachezea Algeria, mwingine akachezea Senegali. Leo wanapatana kwenye fainali, tuone nani ndio bingwa. Ukiangalia walikuwa kwenye kundi moja, kundi la cha ambapo kulikuwa pia na Kenya. Kila hizi timu hizi mbili kuna mingi ya kupigania. Algeria wamepigwa mabao mawili hiyo mechi yote walizocheza. Ukiangalia Senegal wamepigwa tu bao moja. Ni mechi kubwa ambayo tunatarajia leo na tutapata bingwa mpya.
Martin Musa, karibu sana.
Shukran. Unajua imekuwa siku 30 nzuri, tumeona mechi kubwa, tumeona mechi za kuvutia, lakini hivi leo tutakuwa tunajua mbivu na mbichi yuko wapi. Maanake tunajua tunajaribu kuangalia timu ya Senegal, Algeria wamepatana katika awamu ya makundi, lakini vile vile katika kipute hichi cha AFCON tumeona mataifa ambayo yamekuja kama Madagascar, Benin wametuonyesha kwamba wanaweza kuangusha mibabe, lakini hivi leo tutakuwa tunapata bingwa mpya, tutakuwa tunajua nani atakuwa na rithi ile taji kutoka kwa mwana Cameroon.
Gladys Midecha, kwa muda mrefu hujaonekana, karibu sana.
Naam. Niko. Nashukuru sana. Tunangoja hii mechi sana. Watu wengi watasema itakuwa Liverpool na Man City tena. Mane huku, Mahrez kule. Kwa hivyo itakuwa ni timu gani itacheza kama timu? Itakuwa timu ama itakuwa kuhusu watu? Kwa hivyo itakuwa mechi ngumu na ngoja saa 4 sana inakaa mbali hivi sasa tunahesabu masaa.
Nataka tuingie moja kwa moja tufungue mdahalo siku ya leo ndani ya Mikiki Mikiki. Tuanze na wewe Rufu, kimaoni yako dimba la mataifa Afrika tangia siku ya Juni 21 hadi leo linatamatika, ni takriban mwezi mzima, umelionaje?
Nitasema kwamba kuna timu ambazo zilikuwa underrated kama underdogs, lakini mwisho wa siku nitalinganisha na mechi ya kombe la dunia mwaka uliopita, Croatia kuweza kuchuana dhidi ya Ufaransa katika fainali. Kuna timu ambazo tuliona kwamba haziwezi, lakini mwisho wa siku zilifika. Kenya kuweza kubanduliwa kabla ya kufika katika raundi ya 16 ilikuwa ni jambo ambalo hatukutarajia. Tulitaka tuweze angalau hata kufika katika raundi ya 16 lakini hatukufika. Harambee Stars baada ya kuondoka, natumai wamejifunza na wanasema Waswahili akupigae ndiye akufunzae ama ukupigao ndio ukufunzao. Kwa hivyo imekuwa ni mechi nzuri na tumeona kuna timu ambazo zimejitokeza, vijana wamejitokeza, lakini kuna wachezaji ambao tulitarajia wafanye vizuri, lakini mwisho wa siku hawakuandikisha matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia. Kwa hivyo kwa sasa tayari tumemaliza, tumekunja jamvi, tunasubiri 2021 maanake tumeona tayari Kenya imeratibiwa katika kundi G pamoja na timu ambazo kama Misri, itakuwa ni mechi ngumu zaidi.
Dimba la mataifa umelionaje hadi leo? Tunaingia fainali.
Kwanza kongole kwa CAF kwa kuongeza timu. Nakumbuka pale mbeleni ilikuwa timu 16, lakini sasa waliongeza hadi timu 24. Kuongeza timu 24 inamaanisha ya kwamba timu zaidi zinapata nafasi ya kucheza. Inamaanisha tutapata mabao mengi kuliko pale mbeleni ambapo tulikuwa tunapata mabao kidogo. Kwa sasa inaonyesha timu mingi zimeingia, nyingi zinaendelea kucheza na mashindano yanapanda juu, na timu ambazo hazikuwa zinapata nafasi pale mbeleni kama Kenya, Madagascar, Benin sasa zina nafasi ya kucheza na mabingwa wale wengine. Na uliona hata wengine walikuja kama Madagascar na Benin na wakuja Wakashtua watu, wakafanya mambo makubwa pale walipoenda kule Misri. Kwa hivyo ni kongole kwa CAF. Natarajia hata mwaka 2021 itakuwa bora, timu zaidi zitakuja na itakuwa vizuri. Na nikigusia tu kidogo timu mbili zilizofika fainali, kombe lilipokuwa linaanza, Senegal ilikuwa inaratibiwa namba 1 Afrika kulingana na takwimu za FIFA, na haijaangusha watu. Imefika pale fainali baada ya kupigwa tu bao moja. Angalia Algeria, tulikuwa tunadhani ya kwamba atafika pale, but sasa wamefika fainali na ni vizuri. Tunatarajia mechi kubwa leo usiku.
Nataka kugusia suala la kiuchumi nchini Misri, suala la mashabiki, mwenyeji akiwa hayuko fainali, alitarajiwa kuwe fainali. Kiujumla umeonaje?
Kusema ukweli, nadhani kwamba shirikisho la kandanda barani Afrika CAF wameenda hasara. Maanake unajua baada ya Misri kuondolewa katika awamu ya 16 bora, tuliona kwamba mashabiki hawaendi uwanjani. Hata kabla Misri kuondolewa, zile mechi ya tuseme Kenya kipiga na Tanzania, kwa tunaona tu ni mashabiki wachache wa Kenya wanakwenda pale ama mashabiki wa Tanzania. Na hivyo hivi leo nadhani kwamba tikiti ambayo CAF walikuwa wametoa pale wakifikiria kwamba uwanja utakuwa unajaa, kama tuseme ile Cairo Stadium, uwanja wa Cairo ina mashabiki inafaa ishikilie mashabiki karibu 75,000, 75,000. Lakini hivi leo sidhani kwamba itakuwa inaweza kufikia malengo hayo, ikizingatiwa kwamba wana Senegal kutoa mashabiki watoke kule Dakar wakuje maeneo ya Misri, ama kupata mashabiki kutoka maeneo ya Algiers wakuje Misri, itakuwa ni tatizo.
Tatizo kubwa. Midecha, kimaoni yako umeonaje dimba hili na labda ulikuwa upande gani?
Kwanza Ruth, tulikuwa group of death. Kama hawa wamefika finali inamaanisha
So we owe Harambee Stars an apology.
No, Harambee Stars walimaliza namba 3.
Yeah.
Full stop.
Wako vizuri.
Wako vizuri.
Oh, tuko sawa, tuko sawa.
Yes. Maanake tuliwakashifu sana, lakini we owe Harambee Stars an apology.
Yeah, tuko sawa. Kwa maoni yangu timu ambayo nilikuwa nataka ifike mbali zaidi na watu wengi sana walishangaa ni timu ya Mali. Kwa sababu nilikuwa naangalia timu ya Mali, they had the youngest squad kwa hawa watu wote ambao walikuja katika dimba hili na walikuwa very organized. Hata wao kushindwa na Ivory Coast, kwa maoni yangu mimi Ivory Coast si kuona kitu ambacho walileta ya kusema ya kwamba wangeenda mbali zaidi. Ukimwona yule Zaha, watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba kwa sababu anacheza kule EPL atafanya jambo zaidi, atabeba timu yote, lakini unajua hii AFCON imeonyesha ya kwamba mkicheza kama timu moja inakuwa rahisi. Angalia Madagascar jinsi walivyocheza. Hakuna mtu alikuwa anasema hili taifa ambalo president wao ni DJ, unajua lazima tusisitize ya kwamba ni DJ eh? Walifika mbali sana, walicheza vyema zaidi, na wakati nakaa hivi chini naangalia watu wana hizi countries ambazo zinafuta kocha wao kama Guinea walijaribu sana. Ukiangalia hata vile waliqualify kuja kwa hii AFCON, walishinda kundi lao, walishinda hata Ivory Coast nakumbuka waliwashinda na waliweza kufuzu.
Na huyo huyo Paul Put alikuwa kocha wa Harambee Stars,
Na huyo nakwambia, sijui tuko na maono gani sisi kama Kenya, lakini wacha tu niachie hapo. Lakini South Africa nao waliweza kutoa Misri
Kutoa Misri. Bingwa.
bingwa na mtetezi, bingwa mara saba na mtetezi akiwa nyumbani.
Kuonesha, unajua hii imenionyesha kwamba yule ambaye anaitaka zaidi ndio atashinda. Kwa hivyo hata leo katika hii fainali ni nani ataitaka zaidi? Je, ni Senegal au ni Algeria? Hata ukiangalia hivi sasa Algeria, kocha wao anasema ya kwamba zamani walikuwa wanacheza na individuals, hivi sasa wanacheza kama team. Na hiyo ni ukweli kwa sababu ukiangalia hata jinsi style of play yao si kitu ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia. Wanacheza vyema zaidi, wako very solid, wana defend wote kama team, wana attack wote kama team, na hata kwa zile final third areas wako very dangerous. Kwa hivyo kwa maoni yangu nilisikia tu vibaya Mali, Benin hawakwenda mbali zaidi. Madagascar wangefika finali, sisi kama East Africa tungekuwa sawa. Kwa hivyo imekuwa dimba nzuri.
Nzuri. Nataka tuangalie upande wa Senegal kama timu kibinafsi imepiga hatua kutoka awamu ya makundi 16 bora, 8 bora, nusu fainali hadi kuingia fainali. Wengi wanaiona kwamba ni timu ambayo katika awamu ya nusu fainali kuifunga timu ya Tunisia 1-0 na wamejifunga wenyewe wa Tunisia. Umeonaje kiujumla Senegali?
Niangalia Senegali kiujumla, walijaribu kwanza kutoka kwa ile kundi. Mara ya kwanza walikuwa bado wanajitafuta, ndio wakajipata wakicheza na Kenya, Tanzania. Na nilivyogusia pale mbeleni ni kuwa Senegal wamefungwa bao moja, na hii bao ambalo walifungwa ni ile ambalo walifungwa na hawa Algeria. Na Senegal kitu ambacho kimefanya wafike pale walipo sasa ni ile defense yao. Kuna Koulibaly na kuna Kouyaté. Hawa wawili wamekuwa pandikizi pale nyuma, huwezi pita. Na sasa leo hata anaogopa kwa sababu yule Koulibaly hayuko, ampata kandi mbili za njano, kwa hivyo hawezi cheza leo. Na Kouyaté ni defensive midfielder.
Amerudishwa tu acheza pale nyuma kwa sababu hakuwa na mchezaji mzuri, kwa hivyo inaweza kuwa vigumu. Wakienda mbele, mpira ukienda mbele wanamwangalia tu Sadio Mane, wanasahau kuna Gueye, wanasahau wachezaji wengine, na wamejaribu kufika pale. Hata ile bao waliopata ile ya kujifunga Tunisia ilikuwa kibahati bahati. Nyuma wako vizuri, lakini kwenda mbele sio vizuri sana. Kulinganisha na Algeria, Algeria kutoka nyuma kwenda mbele wako vizuri. Hata kuna wakati ambao Mahrez alikuwa anatolewa, akitolewa kuna ule Bounedjah, kuna Slimani, kuna Ounas, kuna wachezaji wazuri ambao hata kama Mahrez hayuko, wana wale wazuri wanaweza cheza pale mbele. Kwa hivyo nikiangalia Senegal vizuri, kitu ambacho kimewafikisha walipo sasa ni defense na kipa wao Gomis. Gomis ukiangalia before mechi zianze alikuwa kipa nambari 3 na ule kipa wawili wakaumia, ndio yeye akaanzishwa, amekuja amejionyesha weledi wake, amejionyesha anaweza cheza, lakini bado ukiangalia alisaidiwa na ile defense. Kwa hivyo kama si defense, Senegal angekuwa pale.
Ruth, katika hii mechi unaoiona katika kiwambo cha runinga moja kwa moja hapo, walikosa kufunga matuta wote wawili kabla ya dakika 100 kujifunga Tunisia. Ilionyesha nini?
Nitasema kwamba pia kuna kitu kinaitwa overconfidence. Wakati timu iko overconfidence, mwisho wa siku haitapata yale matokeo ambayo inataka. Kwa hivyo Sadio Mane kuwa katika, naona kwamba timu ya Algeria iliandikisha ushindi katika mechi hii na timu ambayo inajituma vizuri, na kumba nitasema kwamba Algeria walijiamini na walikuwa na ile confidence, na kocha wao kutumia ule mfumo wake. Unajua kila kocha na filosofia yake na kila kocha na mfumo wake kufanya mambo. Kwa hivyo kuchukua masharti ya kocha wao, na tumeona wameweza, wamefanya vizuri na wanaweza kufika fainali leo.
Kimaono yako unaonaje?
Pengine leo nitapenda kugusia swala la kwamba Kalidou Koulibaly amepigwa marufuku hatoshiriki mechi ya leo, lakini tukijaribu kuangalia jinsi ya Lucy anapanga kikosi chake, nadhani kwamba hivi leo tunakubaliana kwamba Koulibaly amekuwa pandikizi katika safu ya ulinzi, lakini tukijaribu kuangalia yule Idrissa Gana Gueye ambaye anapiga kule maeneo ya Everton na Papa Ndiaye, hao ni viungo wa kabaji, na hivi inamaanisha kwamba yule Salif Sane ambaye aliumia mchezo wa kwanza itabidi amecheza pale nyuma na Cheick na yule Kouyaté. Hivi inamaanisha kwamba hivi leo mwana Senegal akianza vile amekuwa akianza katika mechi zingine, atakuwa anaanza karibu na defender watano. Lakini bado tukijaribu kuangalia timu ya Algeria wameonyesha kwamba wanaweza wafunga, wamefunga karibu mabao 13, wamefungwa 2 peke yake. Na nikijaribu kuangalia timu ya Senegal jinsi walijituma, hata ukiangalia mechi hii ya Tunisia tutakubaliana kwamba katika awamu ya makundi na awamu ya maondoano hawakutuonyesha kwamba ni Tunisia ambayo tumewazoea. Unakumbuka kwamba wameorodheshwa katika nafasi ya pili na FIFA bara la Afrika. Lakini tukaona kwamba waliweza kucheza mechi nzuri the robo finali, wakamtoa Madagascar ambaye alituonyesha makali. Lakini siku ya leo nadhani kwamba Senegal akijipanga vizuri atakuwa na mkomo na Algeria.
Kwa maoni yangu kwanza acha niseme, unajua Tunisia walipotoka group stage hawakuwa hata wameshinda mechi moja.
Yeah.
Kwa hivyo ukiangalia jinsi walivyofika hapo ni kuonesha kwamba hawakuwa na ile makali ya kufunga yale mabao. Kwa hivyo hata wakijifunga wao wenyewe walikuwa too defensive. Unajua wakati wengine ukidefend sana you are likely to make a mistake. Kwa hivyo mimi sikuwa hata nataka Tunisia waende mbali sana, hata hapo walifika. Walifika na nilifurahi jinsi wale unajua kule Roysambu tunaita Lagos. Wenzangu wamejaa huko. Wenzangu wamejaa huko sana. Kidogo kulikuwa na party sana kule. Ighalo alionyesha ya kwamba ndio niko na miaka 30, lakini hivi sasa jinsi kulingana na vile mechi za leo zitaenda, anaweza pata ile golden boot. Lakini kitu ambacho niliona na Algeria, ukiangalia vizuri, anyone can score a goal from the Algeria team. Kwa hivyo hiyo inamaanisha ya kwamba they are more dangerous kuliko Senegal hivi sasa, kwa sababu kwanza ukimwangalia, tukisema tunaenda mapenalti, yule Sadio Mane hivi sasa hata penalti zake matasi, unajua hivi sasa tunafaa kuweka matasi.
Tare ameshikiwa mbili.
Inafaa tuweke matasi kwa Hall of Fame. Alishika bao ya Sadio Mane. Hiyo ni
Naye Denis Onyango akafanya mambo yake.
Denis Onyango wa Uganda.
tena, unaona tena katika mechi yao na Tunisia tena alienda kuchukua penalti tena ndio ikashikwa. Kwa hivyo inasema mimi ningekuwa kocha wa Senegal hivi sasa siwezi mpa Sadio Mane ile penalty aende apige, kwa sababu there is a high likelihood that ya kwamba kipa atakuwa very comfortable na atashika hiyo ball. Lakini hivi sasa wacha tuseme ya kwamba ukiangalia ile head to head wamecheza mechi 19, Algeria wameshinda 10. Kwa hivyo the odds are against Senegal, na kila mtu Afrika nzima isipokuwa wale ambao wametoka ile upande mwingine wanataka Senegal ishinde. Kwa hivyo Senegal wako na pressure ya Afrika, ya Kenya, ya Tanzania, kila mtu kubeba ule mzigo kuhakikisha kwamba watachukua hili kikombe. Lakini tena ukiangalia Algeria, mara ya mwisho walishinda hii 1990, wanataka kushinda kwa mara yao ya pili. Kwa hivyo wana hamu zaidi, lakini bado nasisitiza ni nani ako na hamu zaidi, itakuwa Algeria ama Senegal? Mimi Kidogo simpendi Sadio Mane sana.
Nataka tuangalie makocha ambao kiukweli safari hii katika dimba la mataifa Afrika ni makocha ambao ni wazawa wa mataifa yao wenyewe. Aliou Cisse akiwa Simba wa Teranga pale, Djamel Belmadi akiwa na Mbweha wa Jangwani Algeria, na ni kwa mara ya kwanza hawa makocha wa Afrika wazawa wanakutana tangu mwaka 1998. Hili linaonyesha nini katika soka ya Afrika?
Ndio tukubali ni makocha wa Afrika, lakini ukiangalia huu kocha wa Senegali na mwenzake wa Algeria hawakulelewa Afrika, wamelelewa kule Ufaransa. Aliou Cisse alipozaliwa akiwa miaka 9 alipelekwa Ufaransa akaenda kuishi huko, na ndio kule pia alipatana na huyu wakakuwa marafiki na huyu Jamal kule. Kwa hivyo wametrainiwa kule Ufaransa, na inaonyesha pia ni vizuri tuamini makocha wetu. Walipoenda Ufaransa hawakucheza Ufaransa, walirudi wakacheza timu za hapa nyumbani za hapa Afrika na wakacheza na wakaenda mbali. Ina maana ya kwamba wao wanaelewa wachezaji, na nitachukua example ya Sebastian Migne. Sebastian Migne anachukua muda mrefu kujua kikosi chake. Anajaribu, anajaribu, anajaribu ndo ajue ni nani atamwanzisha. Lakini ukichukua kocha mzawa anaelewa wachezaji, amewaona wakicheza kwa miaka kama 10 ikifuatana. Uleta kocha mpya anakuja mwaka mmoja anaangalia hivi bado hajajua ni kina nani. Na kwa hao makocha kuna huyu ambaye anatafuta makocha wa Uganda. Yule scout anatafuta makocha wa Uganda. Yule atapata nani msalimie.
Ni mzuri.
Alimleta nani? Bobby Williamson. Bobby Williamson alibaki kidogo tu hivi awapeleke AFCON, na ule wakati ilikuwa timu 16. Williamson alipoondoka kuja hapa Kenya kucoach Gor Mahia, wakamchukua Micho. Micho aliwapeleka AFCON na Micho alikuwa mzuri, hivi sasa anapiga soka yake kule Afrika Kusini. Wakamleta Sebastian. Sebastian amefanya mambo, ameenda hadi quarter final na wale Pyramids FC walipomuona wakamchukua, angekubali arudi Uganda. Kwa hivyo sema huwa mwache arudi, abaki hapa apewe mihela.
Kasema hiki ni kifaa. Na utaona amesajili tena kocha wa haiba
Watasajili kocha mzuri. Kwa hivyo unaangalia pande zote mbili. Ndio unaweza mleta kocha wa nyumbani, kocha wa nyumbani naye anaweza kuwa na mapendeleo kidogo. Unaleta kocha wa kigeni bado haelewi timu. Kwa hivyo unatafuta kocha yule ambaye ataletewa timu vizuri. Hawa naweza sema pia kidogo wamebahatika kufika fainali wote wawili. But kiangalia ule vile tu dadangu aliposema hapa, yule ambaye ana njaa nyingi ya kushinda ndio atabeba kikombe.
mwenye ana njaa nyingi, sio Senegali tu kuwe na njaa. Nataka tuangalie upande ile mechi ya nusu fainali ya Algeria na Nigeria. Mahrez dakika za mwisho akaibeba timu. Lile lilionyesha nini ukiwa ni mchezaji wa haiba kwa Man City?
Nitasema kwamba kwanza nitawapa dole Nigeria, walicheza vizuri. Kuwa na wachezaji ambao wanacheza ligi za Uingereza kama kina Iwobi ulichangia pakubwa timu ile kuweza kufika katika quarter finali. Na unapozungumzia timu ya Algeria, Nigeria walisumbua sana. Walisumbua sana mwana Algeria. Kwa hivyo kama si Mahrez kuweza kupata ile bao ya dakika za lala salama, basi wangeenda matuta ya penalti na wangeenda matuta ya penalti. Hivyo basi Nigeria ilikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufika katika finali. Hivyo nitasema mimi I was behind Nigeria, nilipigia upato na mwisho wa siku walipata. Kwa hivyo timu ya Nigeria ni timu nzuri. Itaenda back to the drawing board waangalie kwamba walikosea wapi. Watakapokuja 2020, 2021 itakuwa ni moto zaidi. Algeria pia watakuwa wamelala, lakini watu zeeka. Watapisha vijana wadogo na tutawapata tu.
Napigia kongole hao Nigeria kwa sababu ukiangalia Nigeria wana wachezaji wachanga, kina Chukwueze. Kipa wao ana miaka 20, bado ni wachanga.
Chukwueze 20 years.
Kwa hivyo
20 ya kweli ama kidogo
Ya FIFA ile, ya FIFA, ya FIFA.
miaka 20 ya FIFA, FIFA imekubali ni miaka 20. Kwa hivyo 2021, na nafurahia sana kwamba walisema amtimui roho huu kipa wao, kocha wao
sura.
Kocha wao.
anabaki. Kwa hivyo miaka 2021 kirejea na kile kile kikosi, atoe hao wakubwa, wengine washajiondoa, kina Obi Mikel, Ighalo nimeona pia amejiondoa.
Washatoka.
Wale wachezaji bado wachanga, wacheze tu pamoja miaka miwili mitatu ifuatane, Nigeria watasumbua hata kombe la dunia.
Wacha nikurudishe kidogo kwa swala la makocha ambao wametoka bara la Afrika na wamefika fainali. Aliou Cisse hivi majuzi katika kongamano na wanahabari alisema kwamba ilifika wakati mwaka 2000 kabla apewe kazi mwaka 2015, akasema kwamba aliomba shirikisho la kandanda kule maeneo ya Senegal, akaenda akaongelesha yule Diouf ambaye ni legend kule maeneo ya Senegal, akamwambia nenda waongeleshe wale watu wanipe kazi, lakini shirikisho kule walikuwa wanataka kumwajiri kocha wa Tunisia huyu Alain Giresse. Hivyo manake Aliou Cisse alikuwa anajaribu kusema kwamba anamshukuru Mungu kwamba aliweza kumuonyesha imani kwake, na vile vile akakuja akamshinda yule kocha ambaye alikuwa inafaa apewe kazi pale Senegal na akakwenda kule maeneo ya Tunisia. Tukikuja katika swala la Algeria, Algeria wamekuwa wakiteseka sana. Walibadilisha makocha, walikuwa na kocha karibu 7 hivi katika miaka miwili. Wakamfukuza yule Christian Gourcuff, George Leekens akaja akaenda, lakini yule Djamel Belmadi anatoka kule Algeria akakuja akatulia. Nadhani hajamaliza hata mwaka na kikosi kile cha Algeria, na ndio hivyo ameweza kuwafikisha finali na huenda akashinda siku hii ya leo.
Kwanza acha niseme ya kwamba Nigeria walibahatika sana kwa sababu kwa maoni yangu wali They grew into the tournament. Na wakati mwingine ukipata kundi ambalo litakuwa ngumu sana kwa timu kama ya Nigeria, inafaa wakuwe na very fast solutions, kwa sababu ukiangalia jinsi walivyotoka group stage hawakuwa wanacheza vyema zaidi, lakini walivyozidi kuenda waliendelea kupata ule ujasiri, wakaendelea kumakinika zaidi. Kwa hivyo kwa maoni yangu tuseme Nigeria ingekuwa kundi ambayo Kenya ilikuwa hivi sasa, hawangefika hapa walipofika. Hiyo nayo ni ukweli, kwa sababu ukiangalia jinsi walivyocheza group stage, hata hiyo mechi yao ambayo walipigwa Madagascar
2-0.
Mara ya kwanza
2-0. Unaona, kwa hivyo inasema ya kwamba Nigeria took too long to grow into it. Wacha tuseme ya kwamba walibahatika, lakini jinsi walivyoendelea kucheza walizidi kuwa wazuri zaidi. Kwa hivyo wangefika hii fainali ingekuwa mechi ngumu zaidi.
sana.
Kwa hivyo wangekutana tena na tuseme na nani, wangekutana na Senegal, Ha?
Senegal.
Wangeshinda hao Senegal. Lakini kwa maoni yangu Mahrez alifanya kazi yake. Huwa wanasema do you score when it matters?
Kazi ya ziada.
Hiyo ndio kazi ambayo alifanya hiyo wakati huo.
Yaani wakati inamata.
Nilikuwa namwangalia alivyoenda kupiga ile free kick. Hakuwa na haraka. Aliangalia ile defense, akaangalia ile wall, na Etebo alipofanya makosa kwa sababu alisonga.
Hakutarajia pia.
Hakutarajia, hata hakuruka, kwa sababu kama angeruka labda ingekuwa deflection ikuwa on goal, lakini mimi nilikuwa nimeona ingetoka kwa sababu ukiangalia ile angle ambayo iliingia, lakini alifanya kazi tu, mpe kongole.
Miguu imeenda shule bwana.
Lakini asijaribu leo kupita nayo.
PhD.
Miguu imeenda shule bwana.
Kigogo, kila siku nakwambia jino ni mfupa, na ukionyeshwa meno sidhani wafurahiwa. Sisi tulifurahia kuona ile free kick. Alichapa, ilikuwa nzuri, nilifurahia mimi.
Ilienda shule bwana.
Sema ile nampa kongole. Lakini leo tumuoneshe yale meno. Tunakauka kabisa. Nataka kuona Senegal washinde.
Mahrez amekuwa akikashifiwa sana, maana nakumbuka alibeba taji la mchezaji bora kule maeneo ya EPL akiwa na Leicester, akakwenda kule maeneo ya Manchester City, lakini wengi walikuwa wanajaribu kumwambia wewe mchezo wako ya klabu unacheza vizuri, lakini kuja maeneo ya Algeria kidogo ujaribu kusaidia timu. Lakini nadhani hiyo siku baada ya kufunga mpira wa ikabu ulikuwa mpira ambao umeenda shule vile Ruth anasema. Nadhani kwamba ameweza kuonyesha kwamba yeye anaweza beba timu. Na mimi vile nitakufa na Algeria, nasikia wenzangu hapo wanakuja na Senegal. Tutakubali.
Tuseme ukweli.
Umesema vizuri, umesema vizuri.
Tuseme ukweli.
Wakati Namata ndo anafanya mambo yake pale.
Yeah.
Nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kaunti 001 aliko Harith Salim ambaye kwa kweli ameandamana na timu ya Nation FC ambao leo hii itakwenda kipiga ama kwa sasa labda mechi inaendelea dhidi ya timu muungano ya waandishi wa Mombasa. Harith Salim, kama unaniwahi, uwanjani wako.
Naam, asante sana Joshua Makori. Bila shaka tuko hapa na kibaridi kisichokuwa cha kawaida katika kaunti hii 001, lakini yote 9 10 ni kwamba mpira leo utachezwa liwe liwalo. Wanasema kwamba kumekuwa na mvua nyingi katika eneo hili, lakini mbali na mvua bado wanasema kwamba mechi itasakatwa hapa katika kaunti 001 na timu ya Nation Media FC ambayo iko katika daraja la 4 inaendelea kujifua kupitia mechi za kirafiki katika maeneo tofauti humo nchini. Kumbuka imeshawahi kwenda Nyamira, ikaenda maeneo ya Kisii na vile vile hapa Mombasa imekuwa ni moja kati ya maeneo ambayo imecheza mechi nyingi sana za kirafiki, na mara hii kumeratibiwa mechi mbili. Mechi ya kwanza Nation Media Group itacheza dhidi ya wanahabari ambao ni mseto wa wanahabari hapa katika eneo hili la Pwani, kisha baadaye kesho watacheza na Bandari katika uwanja wa Mbaraki. Kwa hiyo sasa hivi tunaungana na mmoja kati ya wale ambao watahusika katika mechi ya leo na ni captain anafahamika kama Captain Lolo, ndio captain wa timu hii ya Mombasa Journalist Combine. Mambo vipi?
Safi sana.
Naam, kwa muda mrefu mmekuwa wateja wa timu hii ya Nation Media Group, mara hii mnasemaje?
Sio muda mrefu by the way, imekuwa mechi mbili, moja mmetufunga, moja tumetoka sare. Kwa hivyo sasa hivi tunaregesha kile kipigo cha hapo awali ambacho mliweza kutupiga.
Na uhakika mnaotoa kutoka wapi?
Uhakika tumekuwa tukijifua, sio sana vile, lakini tunajiamini kwamba kama unajua unajua tu. Kwa hivyo tunajiamini kwamba tunaweza kuregesha kipigo leo hii.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri, lakini mbali na kusema kwamba mnajiamini, ni wachezaji gani ambao mnajivunia labda watafanya mambo leo?
Bila shaka wote ni wanahabari kama ulivyosema, ni mseto wa wanahabari hapa Pwani. Kwa hivyo tunaye Brian wa The Star gazeti lile, kunaye mmoja pale anaitwa Rashid Radio Salam. Yani wote ni wa hapa hapa Pwani na tunaamini kwamba tutawaregesha Nairobi na mabao.
Asante, kila la heri. Wacha tuzungumze na TM wa Nation Media Group tuone kama uliyosema anayachukulia vipi. TM, mambo vipi?
Safi safi.
Naona Mombasa mmepiga kambi mara nyingi.
Mombasa si raha, manake tumekuja kufanya shughuli na shughuli yenyewe ni kufunga mabao. Timu yenyewe imekomaa, naona leo jamaa watalia.
Captain wa Mombasa Journalist Combine, umesikia alivyosema kwamba mara hii hamna chenu, na pia kumwambia.
Ana haki yake ya kuzungumza. Amesema atatufunga, lakini ukiangalia vijana, manake safari iliyopita tulikuwa tuna walinzi wazuri, lakini sasa hivi tuko na walinzi wa maana. Pia tuko na washambulizi watatu tena tumepata hivi karibuni, wamefanya mazoezi. Wote ni waandishi wa Nation Media Group, na ile tu mazoezi, japokuwa tumefika jana tumechoka, uchovu upo, lakini naona tutashinda.
Na labda ni wachezaji gani ambao mtawategemea labda katika kuhakikisha mashambulizi yamenoga vilivyo katika ngome ya mpinzani?
Wasiwasi wangu ni kwamba timu ya Bandari ambayo imeshinda ile Shield wamekuja na watu wao hapa, manake wanataka kusajili wachezaji wa Nation. Kisa na maana ni kwamba wanajua wachezaji wapo wazuri. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Isaac Ochieng, mshambulizi matata kabisa, ni moto wa kotea mbali wanavyosema. Vile vile kuna jamaa anaitwa Karik, vile vile kuna Isinta, Eric Isinta na Shama akisimama kule, ni madefender wawili, wote ni cameraman wa NTV.
Naam, sasa hebu tuambie kuhusiana na maendeleo ya mechi, kwa sababu mechi za kirafiki mmecheza nyingi mpaka sasa, na pale katika ligi ambayo mnayoshiriki mnaona timu iko vipi mpaka sasa?
Timu inaendelea kuimarika. Leo tumekuja kucheza na timu ya mseto ya waandishi hapa. Kesho tunacheza na Kenya Ports Authority Bandari, alafu pia tutaelekea kule Eldoret tarehe 9 Septemba. Vile vile tutazuru, nia ni kuzuru kaunti karibu zote 47 kukutana na wasomaji wa Nation, Daily Nation, watazamaji wa NTV, ile tu kushirikiana na pia wafanyikazi wa Nation Media Group wafanye mazoezi, sio kwamba ni kazi pekee, pia michezo inaimarisha hali ya afya. Ndio maana tumesema hii timu wacha tuendeleze hivyo, na ningependa sana kumshukuru meneja mkurugenzi mkubwa wetu Steven Kitagama, manake amejitolea sana kuona kwamba hii timu imesafiri, imepata lishe, imepata kila kitu, malazi, na naona imeimarika.
Naam, na mmepata udhamini katika msimu huu, hii linaashiria nini kwamba mmekuja kudhaminiwa kama timu?
Manake watu wameona hii ni timu ambayo ni timu ina makali yake. Kampuni ile ya Star Times imekuja wametudhamini. Utaona kwamba leo tutacheza na zile jezi zimeandikwa Star Times. Vile vile tunashukuru Coast Bus, maanake Coast Bus wametusaidia kwa hali ya usafiri, na St Mary School, mwalimu mkuu kule wametupatia uwanja wa kufanya mazoezi. Kwa hivyo ushirikiano huo, maanake St Mary School tunafanya pamoja na kwamba tunafanya mazoezi, wale vijana tunawafunza Kiswahili, tunafunza uandishi. Kwa hivyo ni ushirikiano huu ambao unaendeleza timu, sio kwamba wanatupatia kiwanja tu, sio kwamba Star Times wanapatia hela tu za mazoezi na kusafiri. Ni ule ushirikiano ambao unaimarisha kila pande, sisi kama Nation Media Group, wao kama Coast Bus, wao kama St Mary's na wao kama Star Times.
Naam, na hatimaye kuhusiana na msimu uliopita mlikuwa daraja la 5, hivi sasa mmeshiriki daraja la 4 baada ya kufuzu kutoka kati nambari 3 bora. Mna imani kwamba mtapiga hatua katika ligi ya daraja la 3 labda?
Kidogo ni vigumu manake tumepoteza mechi mbili, tumetoka sare moja. Sasa hivi tuko nafasi ya sita ambao kidogo kuna changamoto hapo, na ndio maana tumesema wacha tuje Mombasa tunoe yale makali. Tukirudi weekend ijayo tuna game kule Nairobi, Left Foot League, ile ligi ya kampuni baina ya kampuni Nairobi. Naona kwamba labda tunaweza maliza nafasi ya tatu ama nne. Msimu huu umekuwa kidogo ni mgumu, manake watu pia wako kazini. Kama leo kuna waandishi wengine walikuwa kazini hawakuweza kujumuika na timu hapa, ndio changamoto za timu, lakini tunaona kwamba mambo sio mabaya sana kwa ujumla.
Na hatimaye studio, kuna mjadala unaendelezwa kuhusiana na fainali itakayochezwa leo ya AFCON kati ya Algeria na Senegal. Kila mtu anavutia upande wake. Wewe kwa kumalizia malizia, unashabikia timu gani na labda kwa sababu gani?
Mimi nashabikia Senegal, lakini ukweli ni kwamba Algeria labda watashinda, maanake ukiangalia ni timu ambayo wamekomaa, wachezaji wote wamekomaa. Ukiona yule Mahrez pia, unajua kuna wale wanajifanya mastaa, akiondolewa anazushia kocha ama nini, lakini Mahrez ukiona akiondolewa anasema sawa, nimemaliza, wacha nikae kwenye bench. Wako ni kwa kizungu nasema all round team, timu nzuri. Senegal bila yule defender Koulibaly ni pigo kubwa sana kwao, manake Koulibaly ndio defender, the best defender kwenye AFCON, sio AFCON tu, duniani. Kwa maoni yangu ni kwamba Koulibaly is the best defender in the world. Amepigwa yellow zake mbili, hatacheza leo. Kwa hivyo inaonekana ushindi ni kwa Algeria.
Asante sana, asante sana TM. Ni Elias Makori, ni mfanyikazi na katika kampuni ya uandishi wa habari ya Nation Media Group, ni mmoja kati ya wasimamizi wakuu katika kitengo cha spoti na ni mmoja kati ambao wanahakikisha kwamba timu ya Nation Media FC inapata kila kinachohitaji kuhakikisha kwamba angalau inafikia malengo yake. Kwa hiyo Makori, tupo hapa, tutakuwa tunakujuza mengi ambayo yatakuwa yanaendelea kuhusiana na matokeo ya mechi ya leo kati ya Nation Media Group na wanahabari mseto kutoka eneo hili la Pwani, na vile vile hapo kesho katika mechi ya kirafiki kati ya Nation Media Group na Bandari. Kwa hiyo kutoka hapa kwangu sina la ziada ya kurejesha studio ili umalizie mjadala ambao unaendesha Makori.
Shughuli kuntu yamepikwa na kupakuliwa moja kwa moja kutoka kaunti 001 na mwenzangu Harith Salim. Nation FC itakuwa inafanya mambo yake. Kwa hiyo tuachie mbali ya Nation FC, tuje ndani katika mjadala mkubwa wa Mikiki Mikiki, dimba la mataifa Afrika. Nataka tugusie suala la nafasi ya medali ya shaba. Odion Ighalo, bao lake la mapema dhidi ya Tunisia lilisitisha ndoto ya Tunisia kurejea nyumbani angana medali ya shaba.
Nitasema kwamba ilikuwa ni mechi ngumu na kuna timu ambazo nilivyosema hapo awali, kuna timu ambazo hatukutarajia ziweze kufika ziweze kupiga hatua kutoka hatua ya makundi. Hivyo nitasema mpira saizi umebadilika. Afrika tunaona kwamba inapiga hatua. Katika miaka ambayo ijayo tutakapofika mwaka wa 2020 na 21 tunaona kwamba kuna timu ambazo zitakuja kwa kishindo kikubwa zaidi. Kwa hivyo Tunisia ilifanya vizuri, hivyo basi wakirudi wakienda nyumbani wajipange vizuri zaidi, wajaribu kuangalia kikosi chake, watakuwa wamekuja kwa kishindo kikubwa zaidi.
Odion Ighalo ameonyesha kwamba anataka hiki kiatu cha dhahabu.
Odion Ighalo kutoka Shinu huko China. Odion Ighalo amekuwa mzuri, alikashifiwa alipokuwa anakuja kwenye haya mashindano, wasema wachezaji kutoka China bado hawako sawa, wasikuje wasicheze. Nakumbuka pale aliposhindwa kufunga bao ile mechi ya Argentina, wa Nigeria walimletea shida hata wakaweza pale kushtua familia yake. Na Odion Ighalo akakuja akasema anajituma, akashinikizwa na wachezaji wenzake, wewe ndio ucheze, cheza ile yako, piga mabao, fanya mambo yako. Ighalo amekuja amefunga mabao matano na alipiga bao la mapema, bao lile liliwazima Tunisia. Na mechi ilipokuwa inaenda mbele, wachezaji wote ni kama walikuwa wanaogopana. Nigeria hataki kwenda mbele wafungwe, wanaogopa. Tunisia hataki kwenda mbele wafungwe mengi. Kwa hivyo mechi haikuwa na raha sana kipindi cha pili na ilipokuwa inaenda mbele. Kwa hivyo wale Tunisia angepata bao lingine ilikuwa 1-1, ingekuwa mechi tamu sana. La but Ighalo amejituma na amejionyesha kuwa bado anaweza. Na sijui kwa nini anasema anataka kustaafu. Angengoja 2021 atakuwa na miaka 32, anaweza bado cheza.
32 yake au unajua hawa wachezaji Wewe umefuliza miaka ama?
Ya magoti ya FIFA. Nataka tuachie mbali haya ya Nigeria na Tunisia, dimba la AFCON kiujumla, tuangalie mwaka 2021. Harambee Stars imepangwa kundi la G, ukipenda G, na timu ya taifa Misri Mafarao, timu ya taifa Comoros, timu ya taifa Togo. Nafasi ya Harambee Stars unaionaje katika ile kundi?
Strategy. Tushinde mechi zote nyumbani, alafu Misri watuchape kwao, tuchape Comoros kwao, alafu tudraw na Togo.
Tumemaliza.
Tuko ndani. Vitu rahisi rahisi, haraka haraka. Shinde mechi zote nyumbani.
Nilikwambia siri ya kuqualify hizi mechi zote, shinda mechi zako zote za nyumbani.
Usingoje mtu ashinde usubiri.
Unakumbuka Gor Mahia mechi zilikuwa walishinda mechi zao zote za nyumbani.
Yeah.
Mkishashinda mko vizuri, mko sawa. Angalia timu pale ambayo inaweza kushtua kidogo ni wale Misri.
Strategy.
Lakini kama Misri walipigwa na Afrika Kusini.
Misri.
Afrika Kusini na Kenya tuko kwenye chungu moja. Kwa hivyo tunaweza bado wapiga. Comoros tunaweza watoa, Togo hako kwenye ubora wao, hako vizuri vile walivyokuwa. Kwa hivyo tukuja tupige mechi 3.9 na tuokote moja kule ugenini.
50-50.
Tuko vizuri.
Yeah. Tuko sawa.
Comoros tutapata 3 ugenini. Comoros tutapata 3
Hiyo ni
Ugenini na nyumbani.
ugenini, tutapata
sita, hiyo ni sita, tatu huku, tatu huko, sita.
Hesabu ya haraka haraka hiyo.
Haraka haraka. Togo kuja hapa, funga huko nyuma, funga moja, Olunga fanya kazi.
Lakini Cairo, lakini Cairo tutalala.
Funga.
Cairo tukienda Cairo huko ni sawa.
Ni huko ni sawa, ni sawa. You know you have to lose one game watu wapate motisha.
Kwa hiyo tukubali matokeo ya Cairo, lakini nyumbani tukaze.
Kaza, funga nut kabisa.
Mwambie Mo Salah amuulize Mubarak Wakaso alipokuja hapa Kasarani leo, kuna pandikizi la mtu anaitwa Joash Onyango.
Unajua
Natumai ile wakati atakuwa ashapona.
Apewe Mosala.
Akisimama pale, binti. Ilikuwa vibaya sana hakuweza kucheza AFCON kwa sababu ya ile jeraha lake.
The Wall of Berlin.
Ile ni Wall of China.
mimi nitasema kwamba mechi hii haitakuwa ngumu sana, lakini nilipoangalia lile kundi jana, watu wengi walisema kwamba timu ngumu hapa ni Misri. Kumbuka kwamba Kenya haijawahi kuratibiwa na Misri, itakuwa ni mara ya kwanza. Togo wameshaikuwa kundi moja, Comoros washaikuwa kundi moja. Kwa hivyo wakati huo sidhani kama Salah atakuwepo. Ataachia vijana waweze kuingia ili kuweza kujaribu.
Ama tungoje tuone kama Misri itapigwa marufuku. Unajua kidogo. No, lazima tuangalie kila kitu.
Kwa hiyo tuombe maombi ya Kisiela
Pia tunaangalia
Adui muombe kifo.
Sierra Leone.
Vilabu vya Kenya vimekuwa vikicheza vizuri dhidi ya Misri.
Sierra Leone.
Kumbuka Gor Mahia ilimpiga Zamalek mabao 4. Na hawa wachezaji ndio wale wale watacheza. Wengi wao kama Misri na Algeria wanacheza na wachezaji wengi wa nyumbani. Kama ni hawa wachezaji wanacheza, kwa hivyo inamaanisha Kenya tushazoea wale Misri. Na Zamalek walienda hadi finali na wakaenda kushinda. Kwa hivyo sidhani Misri itakuwa shida kubwa sana. Timu ambayo tuifahamu vizuri sana kwa sasa ni Togo, lakini Komoro hizo ni point 6.
Lakini Togo pia
Piga na Togo Kasarani. Masiko Adebayor alikuwa hapo na tulitoka tuliwapiga bao 1-0. Sikumbuki ilikuwa ni miaka gani, lakini Togo na imani kwamba tutawapiga hapa Kasarani. Comoros nimwambia home and away tushamaliza. Yaani Nick Mwendwa inafaa anze safari, tunaelekea kule Cameroon mwaka 2021.
Tuko na vision. Tunaangalia kule ambapo tunaenda.
Hapo hapo manake nataka tuhitimishe ndio tuingie upande wa volleyball kidogo. Kauli yako ya mwisho Ruth, iambatane na utabiri wako, mabao mangapi na unaonaje leo?
Itakuwa ni mechi ngumu na kila mtu anavuta upande wake. Watu wa Nigeria wanavuta upande wao na Algeria, Senegal pia wanavuta upande wao. Itakuwa ni mechi ngumu baada ya kukutana katika raundi ya kundi, hatua ya makundi. Itakuwa tena ni kwa mara nyingine. Niliona maoni ya makocha hawa wawili kabla ya mchuano huu, wamesema kwamba kila mtu anataka ushindi. Kwa hivyo atakayejituma zaidi ataweza kupata ushindi. Lakini kwangu mimi leo naipigia upato Senegal.
Mangapi?
Mabao upato Hivyo hivyo.
Usiandikie mate.
Unajua mpira udunda na sitaki mwekezaji aje akapoteza pesa zake. Kwa hivyo Senegal naipigia upato.
Mechi za makundi zilipoisha nilikwambia Algeria watafika finali. Ndio hao leo wamefika finali. Na mimi napiga upato Senegal washinde. Lakini ukiangalia vizuri ile timu ya Algeria iko vizuri na kukosekana kwa Koulibaly ni pigo kubwa sana kwa Senegali. Na Senegali wanamtegemea sana Mane, sio kama wale wa Algeria ambao hawamtegemei ule Mane sana. Wana Bounedjah, wana Slimani, wana Feghouli, wana wachezaji wengi ambao wanaweza jituma pale wafunge bao. Kwa hivyo Senegali wakija leo wapate mtu ambaye anaweza ziba ule ufa wa Koulibaly, itakuwa vizuri. Wanaweza shinda mabao 2-1.
2-1.
2-1. Lakini wakishindwa kuziba ule ufa, watakuwa 3-3.
Wataachia. Kauli yako mwisho.
Makori, finali ya leo kutakuwa na vitu vingi ambavyo vitakuwa vinaangaliwa. Maana yake nakumbuka Aliou Cisse alikuwa mmoja wapo wale waliopoteza penalti mwaka 2002 kule maeneo ya Mali. Na hivi leo yeye ndo kocha. Wakati ule alikuwa nahodha na hivi leo akiwa kocha atakuwa anapania kujaribu kupata kikombe hiki. Algeria kwa upande wao wanajaribu kutafuta kikombe chao cha kwanza tangia mwaka wa 1990 kule. Lakini ukijaribu kuangalia Algeria wana kile kikosi ambacho wanajua ni nani atakuwa anacheza. Ukiangalia starting 11 yao imekuwa consistent isipokuwa ile mechi ambayo ilipiga na Tanzania. Wanajua ni Feghouli, Bounedjah na Mari ataanza pale mbele. Lakini upande wa Senegal utajaribu kuangalia atamwanzisha Mane na Niang, lakini kule hajui atamwanzisha Sarr, atamwanzisha Keita Baldé ama atamwanzisha yule Diatta. Na vile vile ukiongeza masuala ambayo Koulibaly atakuwa amepigwa marufuku, mimi nitakuwa napigia upato mwana Algeria. Sitasema mabao ngapi, lakini mwisho wa siku wacheni Algeria bebe.
Gladys.
Yote 9-10, sitaki kuongea sana. Algeria hizo? Senegal kitu ambacho watabeba ni wamejaribu anyway.
Shukrani sana kufanikisha Mikiki Mikiki siku ya leo. Asanteni sana tena hapa maskani, au sio?